Ndugu zangu, sio kwa ubaya wala sisemi hili kwa chuki, hapana. Nasema hili ili kutoa elimu, kutoa elimu hata kwa msanii husika na wasanii wengine na upcoming wanaokuja. Kwa bahati mbaya Harmonize anajiita msanii wa kimataifa, kwa bahati mbaya au nzuri, anyway, acha tumuite msanii wa kimataifa. Msanii wa kimataifa unawezaje kufanya show kwenye bar and lounge? Yani bar and lounge, yani sehemu ya bar and lounge. Wewe msanii mkubwa unajiita A-list, unajiita big fish, unajiita giant, unaenda kufanya show katika mazingira kama hayo, unaimbia watu wawili watatu. Basi kama yani, jamani, kuna namna tunamkosea Diamond, kuna namna tunachelewa sana kutambua thamani ya Diamond Platnumz. Huyu mtu kabla hajatoka Wasafi alikuwa hafanyi hizi show. Sasa jiulize kwa nini sasa hivi anafanya hizi show? Mmewahi kujiuliza hilo swali? Kabla hajatoka WCB Wasafi alikuwa hafanyi hizi show. Show zake zilikuwa Ethiopia, Sudani, Nigeria, Australia, Germany, alikuwa anaenda mpaka Denmark, Sweden. Hizo ndo show zilikuwa za Konde. Nowadays anaimbia bar and lounge. Sasa nawauliza, huu ni ukuaji wa mziki? Na je, huu ni ukuaji wa msanii ama msanii anazidi kudidimia? Bar and lounge, bar, unaimbia bar, msanii mkubwa, you call yourself giant, elephant, big fish. Ah, guys, mimi siwezi kufumbia macho vitu vidogo vidogo kama hivi, siwezi. Mimi ni mtu wa kunyoka kabisa. Mziki wetu bado, yani bado mziki wetu, tuna mtu mmoja tu ambaye ameikomalia mziki wa Bongo Flava, ameukomalia na ana hasira ya kuupeleka mziki mbali, mmoja tu. Wengine waliobakia ni wababaishaji. Hebu imagine kama sijasahau, huyu msanii amekaa mwaka mzima hana show, mwaka mzima hana show. Idi, show ya Idi unaenda kuimbia bar and lounge, show ya Idi, show ya Idi, you are going to perform bar and lounge, msanii mkubwa A-list. Alafu huyu tunataka tumweke kwenye ushindani kwamba ndo msanii wetu sasa, tunamweka kwenye soko la ushindani, ndo msanii wetu sasa, tuanze kumcompare na wasanii wa Nigeria, South Africa. Guys, you are not busy, you are not serious, you are not serious. Na ndio maana msanii kama huyu hawezi kuwekeza fedha nyingi kwenye video. Why? Hawezi kuwekeza fedha nyingi kwenye video kwa sababu show zake zinaishia bar and lounge. Msanii ambaye show zake zinaishia bar and lounge, huwezi ukamwambia wekeza milioni 200, milioni 300, 500 kwenye video akakuelewa. Msanii anayeimbia bar and lounge huwezi ukamwelewesha ukamwambia nenda katafute kolabo na Jason Derulo, nenda katafute kolabo labda let's say na Ne-Yo, nenda katafute kolabo na Morgan Heritage. Hawezi kukuelewa kwa sababu wale anawalipa a lot of millions. Hiyo a lot of millions anaipataje ikiwa yeye anaenda kuimbia bar and lounge? Hebu guess wewe, hebu fanya tathmini wewe mwenyewe. Wewe unadhani bar and lounge amelipwa shilingi ngapi? Nani atalipa bar and lounge milioni 40, 30? Nani atalipa? Let's be honest. Nani atalipa? Na, yani tuwe wawazi. Nani atakulipa bar and lounge milioni 100, 200? Nani? Taratibu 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 tutaelewana, taratibu tutanyoshana, taratibu taratibu kabisa yani.